Hot Media Records.
Kwa jina naitwa Mashala Ndege Mang'ombe, na ukipenda unaniita Kipala Ndege Mang'ombe. Karibu sana ndugu wananchi kusikiliza wimbo wa magonjwa yetu yanayotusumbua duniani kote. Ujumbe mkubwa kabisa huo wa dunia nzima kutoka kwa Kipala Ndege Mang'ombe.
Mwendo kasi.
Sikiliza mimi niwaambie wote binadamu, nisikilize kabisa, niwasimulie hili jangwa la ukimwi bado linasumbua kwa binadamu. Hili jangwa la ukimwi bado linasumbua kwa binadamu. Kwa hiyo tunatakiwa tuendelee kujilinda huku duniani. Kwa hiyo tunatakiwa tuendelee kujilinda huku duniani, na tukiwa tunajilinda huku tunamuomba Mungu atusaidie, na tukiwa tunajilinda huku tunamuomba Mungu atusaidie, na wenzetu tusiwanyanyapae, tushikamane pamoja, tujenge taifa, na wenzetu tusiwanyanyapae, tushikamane pamoja, tujenge taifa. Taifa letu Tanzania linakubalika kweli kusonga mbele. Taifa letu Tanzania linakubalika kweli kusonga mbele. Na msemo wa Rais awamu ya tano, hapa ni kazi tu, tufanye kazi. Na msemo wa Rais awamu ya tano, hapa ni kazi tu, tufanye kazi wa Tanzania. Nashukuru sana kiongozi wetu wanaoiongoza Tanzania, kiongozi wakuu kuanzia Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alikuwa kiongozi mashuhuri kabisa, alipigania amani ya nchi. Wa pili alikuwa Ali Hassan Mwinyi, naye pia alipigania amani ya nchi. Wa tatu alikuwa Benjamin William Mkapa, naye la kwanza kabisa akapigania amani ya nchi. Wa nne Jakaya Mrisho Kikwete, naye alipigania amani ya nchi. Wa tano John Pombe Joseph Magufuli, naye pia alikuwa na hotuba yake huko Zanzibari. La kwanza kabisa akaanzia amani ya nchi, ndiyo akaingia na maendeleo mengine ya nchi. Asante sana kiongozi wetu na wote na mlio staff, na washukuru sana kwa uongozi wenu mzuri. Asante sana. Mungu tusaidie.
Sikia mziki kutoka kwa Mashala Ndege Mang'ombe. Karibu kusikiza rafiki yangu Mwalimu Bundara, ukiwa uko Nyangae wilaya Uyui, jihadhari na magonjwa ya hatari. Malambo rafiki yangu, ukiwa uko wilaya Sikonge, studio Malambo hapo Sikonge, jihadhari rafiki yangu na gonjwa hili la corona na virusi pia vya ukimwi. Mama Joy mchezaji, ukiwa kwa wilaya Uyui Ishingimulwa, sikia maneno ya mwalimu wako Mashala Ndege Mang'ombe au Kipala Ndege Mang'ombe. Moshi msanii, endelea na kazi yako, unaifanya vizuri. Amka usilale hapo upo studioni, unaweza na kupongeza. Tarehe 5 mwezi wa 5 mwaka 2020 niko hapa studio Hot Media
Records
na wasanii wote mlioko hapa kwa siku ya leo. Jamani, msilale, amkeni mwanze kazi. Akina Kashinje, akina Benjamin, amuka mwanze kufanya kazi. Asante sana wasanii wenzangu, amkeni tuanze kazi jamani, hakuna kulala. Yeah. Kaya kula mziki. Mungu wangu nakuomba sana, tusaidie na utubariki, utuepushie magonjwa yote haya yanaleta msongamano duniani kote. Hakuna mwingine wa kuweza japokuwa ni wewe peke yako. Mungu nakuomba kabisa, napiga makoti, utuepushie Watanzania au Afrika nzima au dunia nzima, kokote kule walioko binadamu, magonjwa mazito mazito haya, epusha Mungu wetu, yapishe mbali kabisa kwa uwezo wako mkubwa. Hakuna mwingine awezaye kutusaidia japokuwa ni wewe peke yako. Saidia baba yetu. Aya, sikia mziki kutoka kwa Mashala Ndege Mang'ombe, na ukipenda niite Kipala. Ujumbe wa dunia nzima, sikilizeni binadamu wenzangu, bado tunawaletea maujumbe mazito mazito, yasikilize vizuri, na ukiyasikiliza lazima utajikinga. Asante Watanzania wenzangu. Sikia unono Joyce kutoka kwa Ishingimulwa, mchezaji wangu, nakukaribisha sana, karibu sana katika hapa wilaya Sikonge. Uendelee na kazi, bado nakukumbuka. Uko wapi mwanangu Masanja? Jihadhari na magonjwa mtoto, umekulia katika sehemu sio nzuri.
Hot Media Studio. Fire.
Watoto wangu wote, hebu pigeni magoti, piga makoti, tumuombe Mwenyezi Mungu atuepushie haya magonjwa ya hatari. Hakuna mwingine awezaye zaidi ya Mungu. Wakati unasikiliza muziki huku unasikia na maneno nayoyaongea, Yasikiliza vizuri, yatakusaidia sana katika maisha yako wewe mwanadamu, popote kule uliko. Ndugu zangu wote, popote pale mlipo, jichungeni sana na haya magonjwa ya hatari, hayana tiba. Tiba yake kubwa kabisa ni kujilinda, na sheria zote zilizowekwa katika nchi yetu Tanzania, kila sehemu sasa hivi kuna mabomba ya kunawa. Ukifikapo lazima unawe, hiyo ndiyo kinga. Na mikono yako yote iweke mpira jumla na pua lako na mdomo wako, hiyo ndiyo kinga ya magonjwa. Yaani hayana tiba, japokuwa kinga yake ni hiyo mpira. Mjihadhari sana binadamu wote, dunia kote, tuendelee na kujihadhari na haya magonjwa ya hatari. Na hilo gonjwa la virusi vya ukimwi ingawa lina siku nyingi, lakini mjue bado halijapata tiba, japokuwa kuna dawa ya kuzidisha siku. Kwa hiyo nakuomba uendelee kujihadhari na haya magonjwa. Na hili tena limekuja nalo kubwa tu la corona, halina tiba, tiba yake ni kujikinga. Jihadhari sana wewe mwanadamu, popote kule ulipo dunia nzima. Ujumbe wasanii bado tunatoa maujumbe ya dunia nzima, na kila msanii amekaa macho sana kuyasimulia haya magonjwa mazito mazito. Kwa hiyo unatakiwa na wewe mwananchi uyasikilize kwa makini, usiyaonee haya. Msanii akikutolea nyimbo, ujua na kukinga sana maisha yako popote pale ulipo mwanadamu. Na wake zangu na waombeni sana, jihadharini. Usizani kwamba mume wetu sasa hivi katoka kaenda studioni, basi goja nifanye haya. Hapo tayari utakuwa umejiachia. Jikingeni na magonjwa na tuendelee na kumshukuru Mungu. Magonjwa yameingia muda mrefu, lakini mkiwa kama mko wazima ndio shukrani kwa Mungu. Mungu mkubwa na anaweza. Wakati tunamwomba Mungu huku na sisi tunajikinga, tusijiachie, lazima tujikinge na haya magonjwa yote mazito. Hayana tiba, japokuwa yana dawa za kurefusha maisha. Lingine lenyewe bado halijapata kabisa hata dawa ya kukurefusha maisha yako. Jihadharini sana, na wasisitiza sana sana wake zangu na wengine wote binadamu, endeleeni kutusikiliza sisi, na sisi tutaendelea kuwapa maujumbe mazito mazito, tena yana maana katika maisha yako. Asante sana binadamu wenzangu, karibu sana kusikia ujumbe wa dunia kutoka kwa Mashala Ndege Mang'ombe, na ukipenda unaniita Kipala Ndege Mang'ombe. Karibu Sunda Usulwa, wilaya ya Sikonge, mkoa wa Tabora. Asanteni sana wananchi wote, asanteni sana Watanzania wenzangu, asante na karibuni.
Sasa kuna watu walitangaza sana, inawezekana kwa interest ya kutafuta pesa, na wengine walitamka hadharani. Niliwaona viongozi wakizungumza, tunafanya fumigation kuua corona. Ni uongo mtupu. Nilitolea hili maagizo kwa waziri mkuu. Nina uhakika swala la kufanya fumigation halipo tena, unless tunafanya fumigation kwa ajili ya kuua labda viroboto vya mbu au bakteria na kadhalika. Lakini lazima tujiulize pia, hizi fumigation ambazo zimekazaniwa sasa hivi, je, zikiwa na corona wamewekwa mle ndani,
Media Records. Mwendo kasi.